La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Jumamosi katika oktava ya Pasaka. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 21 na Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 16 aya ya 9 hadi ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye. Nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapasha habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, sehemu ya Injili takatifu tuliyoisikia kutoka kwa mwinjili Marko inatualika kutafakari juu ya swala la imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Wapendwa, wanafunzi wa Yesu wanaonekana kuwa na imani haba juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Imani haba inasababishwa na ugumu wa mioyo yao na kutokuzingatia mafundisho ya Yesu, kwa maana kabla ya mateso na kifo chake, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba atateswa na kuuawa na baada ya siku tatu atafufuka. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 33 hadi ya 34. Kwa maneno hayo ya Yesu aliyowaambia wanafunzi wake juu ya mateso, kifo na ufufuko wake kabla ya kufa, mimi na wewe tungetegemea kwamba yangejenga imani na matumaini yao juu ya ufufuko wa Yesu, na hata baada ya kufufuka kwake Yesu, walipoambiwa habari za ufufuko wake Yesu, wangeweza kuamini mara moja. Lakini haikuwa hivyo. Wao walipopashwa habari na Maria Magdalene juu ya ufufuko wa Yesu hawakusadiki. Pengine labda aliyewapasha habari hizo alikuwa mwanamke, ndiyo maana hawakuweza kusadiki. Maana katika jamii ya Wayahudi ushuhuda wowote ule uliotolewa na mwanamke haukupokelewa na kukubalika kwamba kuwa ni kweli. Lakini mara ya pili tumesikia Yesu anawatokea tena wanafunzi wake, anawatokea wanafunzi wawili miongoni mwao akiwa na sura nyingine. Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 12. Nao walipoenda kuwapasha habari wanafunzi wenzao juu ya ufufuko wa Yesu, pia hawakusadiki. Ndipo Yesu anawatokea wakiwa wote 11 na anawakemea juu ya kutokuamini kwao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Na hapo hapo anawapatia utume wa kuihubiri Injili ulimwenguni mote kwa kila kiumbe.
Wapendwa katika Kristo, utume anaowapa Yesu wanafunzi wake wa kuihubiri Injili ulimwenguni mote kwa kila kiumbe, lengo lake ni wokovu wa viumbe vyote, yaani mwanadamu na viumbe vingine vyote duniani. Wapendwa, dunia imelaaniwa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 17. Kwa hiyo dunia nzima imetiishwa chini ya ubatili na kuingizwa chini ya uharibifu. Lakini kwa vile Mungu atavyotukuza mwili wa mtu, ndivyo atavyofanya kwa dunia yote. Viumbe vyote vitashiriki uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu, kama Mtakatifu Paulo anavyotuandikia katika barua yake ya Warumi sura ya 8 aya 19 hadi ya 23. Wapendwa katika Kristo, kitendo cha kuihubiri na kuipokea Injili, yaani ile habari njema ya wokovu wetu, kunahitaji imani. Ni katika kuiamini Injili ndipo tutakapoweza kuihubiri kwa viumbe vyote kwa ujasiri bila woga. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuondolee hofu, woga na mambo mengine yote yanayosababisha mioyo yetu kuwa migumu katika swala la kuamini. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika kuihubiri Injili kama vile Mama Kanisa anavyotufundisha. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Peter Silvester Chengete wa Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.